Karibu, karibu, karibu. Nikukaribishe wewe mwanafamilia wetu wa habari za michezo. Karibu katika dawati la michezo, dawati ambalo linakupatia taarifa kemkemu za michezo, taarifa ambazo zenye umakini na wa hali ya juu. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kurasa huu, basi tafadhali subscribe. Utakapo subscribe unakuwa miongoni mwa wale wanafamilia wetu wanaopata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri na kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, yani ni Afrika kwa ujumla. E bwana, nimekuwa nikikuletea taarifa mbalimbali ama taarifa kemkemu za michezo, hasa zile za usajili zinazotokea hivi sasa. E bwana, leo nimekuletea sakata linalohusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji anayekipiga pale klabu ya Coton Sports ya Cameroon ambaye inajulikana kama Che Malone. E bwana, sakata hili limekuwa zito, kwani tunaarifiwa kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dili hili linaweza likapaa nanga, kwani tunaarifiwa kwamba klabu ya hiyo ya Coton Sport inayomiliki mchezaji huyo inahitaji dau zaidi kuliko lile Simba ambalo wameliweka. Tukumbuke kwamba Che Malone anakipiga katika klabu hiyo mwenye umri wa miaka 24 tu alikubaliana vema na maslahi binafsi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kujiunga nao msimu unaofuata 2023-24. Lakini tukaarifiwa kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimeleta ofa zaidi ya ile Simba iliyopeleka. Yani tuliarifiwa kwamba Singida Fountain Gate nayo imeingia katika kinyang'anyiro hicho cha kumwania beki huyo kitasa anaipiga katika klabu hiyo ya Coton Sports ya Cameroon, kwani amekuwa na mafanikio mazuri kitasa huyo ambaye amekuwa na mwenendo mzuri katika ligi hiyo. E bana, sasa tukaarifiwa kwamba klabu hiyo kama ya Singida Fountain Gate imepeleka dau nono kuliko lile la Simba, lakini baadaye tukaarifiwa kwamba Singida Fountain Gate imejitoa katika kinyang'anyiro hicho cha kumhitaji kitasa huyo anayekipiga katika klabu ya Coton Sports. Awali tukumbuke kwamba Che Malone alikuwa tayari amekwisha kubaliana na Simba katika maslahi yake binafsi ili kuja kuyatumikia wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tunaarifiwa kwamba Simba huenda ikajitoa katika kinyang'anyiro hicho, kwani kiasi ambacho kinahitajika na klabu hiyo ni kikubwa zaidi, kwani kiasi ambacho kinasadikika kwamba klabu ya Coton Sports inahitaji ni milioni 357 ambayo ukiangalia ni kiasi kikubwa kulinganisha na bajeti ya Simba Sports Club. Sasa kabla ya kuendelea kote, basi na usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe unakuwa miongoni mwa wale wanafamilia wetu wanaopata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea na kujiri ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, nini maoni yako juu ya tetesi hii ama sakata hili linalohusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji huyu ambaye anajulikana kama Che Malone ambaye ana mafanikio makubwa huko Cameroon? Na tukumbuke kwamba rais wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Gulamal Dewji alinukuliwa kwamba akisema msimu ujao Simba Sports Club imejizatiti kufanya vizuri, kwani viongozi kiujumla na benchi lake la ufundi halitaki kuona mwenendo mbaya wa klabu hiyo ikifanya vibaya katika michuano mbalimbali, kwani tukumbuke kuwa Simba ilitoka katika michuano mikubwa barani Afrika katika hatua ya robo finali pale ilipotolewa na Wydad Casablanca ya Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano. Hivyo imekuwa kama chukizo kwa viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba na hivyo kufanya kujizatiti katika kuelekea msimu unaofuata. Na tukumbuke kwamba tayari kocha Robertinho ameshaacha ripoti yake ambayo ripoti hiyo itakuwa ni mwongozo kwa viongozi wanaofanya usajili kuelekea msimu ujao. Je, nini maoni yako juu ya tetesi hii inayomhusu Che Malone na sakata lake? Kwa maoni na maoni mengi zaidi usisahau kusubscribe. Asante.